Alright, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yako pendwa kabisa ninayokuletea habari zote kuhusiana na wasanii wanaopatikana nchini Tanzania. And hii ndio sehemu ambayo unatakiwa upate burudani kila siku. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Mimi naitwa Lil CK and let's go. Leo niko na Lukamba. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wapiga picha wa msanii maarufu nyota kutokea nchini Tanzania Diamondplatnumz, ambaye yeye sasa hivi ameamua kuwa mwanamuziki rasmi kabisa. Sasa hivi ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Boss na inafanya vizuri sana. I hope utakuwa umesikiliza kupitia platform zote za mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Audiomack na Boomplays na sehemu zote ambazo zinasambaza mziki wa Tanzania. Sasa leo nimekuletea story kuhusiana na swala zima la Lukamba. Tunajua Lukamba alikuwa kwenye ndoa, by the way, alikuwa kwenye ndoa na mke wake Cecy ambaye sio muda mrefu sana, mwaka jana waliachana, karibuni tu kama mwezi wa 11 hivi waliweza kuachana na kupeana taraka. Lakini usisahau pia Lukamba na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Shumimi ambaye yeye pia amebarikiwa kabisa kupata naye mtoto. Sasa tunaachana na Shumimi, tunaachana na Cecy ambaye wameachana mwaka jana. Leo Lukamba amedhihirisha kwamba tayari yupo kwenye mahusiano mengine baada ya kuposti video hii hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama siku mbili zilizopita, lakini kutokana na vitu vinavyoendelea inaonyesha kabisa huyu ni mpenzi mpya wa Lukamba ambaye yeye anajiita Diva Queen of Eyes. Kupitia Instagram unampata kwa jina hilo hapo. Ukimwangalia ni mtoto fulani hivi naznaz, mtoto fulani nasty sana. Na kwenye hii post ambayo aliposti, by the way, akionekana yupo kwenye restaurant ya Shishi Food akiwa anapata chakula na mpenzi wake, aliandika, watu wanasema eti na wewe ni tapeli, ila huna makuu, ni ule ule zako ushibe. Akamtagi Diva Queen of Eyes. Lakini usisahau pia aliposti video nyingine siku mbili zilizopita, pia aliandika kwamba Almanusla, tumwage mboga za dada yangu Shilole Shishi Food, mpo faster sana. Alafu Shilole akaja kucomment, hichi ndio kitu ambacho kimeaminisha kwamba hawa watu wawili wapo kwenye mahusiano. Shilole alicomment kwamba leo njoeni mchana, sema mke umepata na wewe utulie sasa. Umeona eh? Sasa hii ni kama vile ilikuwa ni uthibitisho wa kwamba huyu ni mpenzi rasmi sasa hivi mpya wa mwanamuziki, lakini pia mpiga picha Lukamba aka Lukashi kama anavyojiita. Na hii sasa inakuja kutufumbua macho kutokana na video ambayo tulishapostiwa kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Lukamba, lakini ni kama hatukuichukulia maanani hivi. Alishawahi kuposti hii video akiwa na huyu mrembo mwenye macho mazuri, na yeye nadhani anajua hicho, ndio maana anajiita Diva Queen of Eyes. Aliposti Disemba 24 mwaka 2022, akiwa yupo kwenye gari anajisnap na huyo mpenzi wake. Sasa hii hatukichukulia maanani sana kwa sababu Lukamba Cecy pia alilalamika akisema kwamba Lukamba na marafiki wengi wa kike, na hicho ndio kitu ambacho kinamboa na kilichofanya pia yeye awe na ugomvi na Lukamba mpaka kupelekea kuachana. Sasa hii video inaonyesha kwamba kumbe Lukamba alikuwa na date na huyu mtoto wa kike muda mrefu sana. Kuanzia ina maana hii video ilipostiwa Disemba 24, ina maana kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea huko nyuma, lakini rasmi tumekuja kuonyeshwa kupitia mwaka huu hapa mpya, na alivyoweka kwamba huyu mtoto anadeka sana, anadeka sana, na Shishi pia akaja kuthibitisha kwamba bwana mke umepata sasa utulie. Sasa unahisi vipi kwa muonekano wa Lukamba, lakini pia kwa haya mambo ambayo tumeyaona kwa Shishi, I mean kwa Shumimi pamoja na kwa Cecy mke wake ama mpenzi wake wa zamani ambaye yeye alikuwa anaishi Dubai, anafanya mishe zake Dubai, lakini akirudi Tanzania na bolo na kula maisha na Lukamba. Unahisi huyu Diva Queen of Eyes anaweza akawa kweli mke wa Lukamba, ama Lukamba anapita zake tena kama upepo kama alivyofanya kwa wao watu wengine? Au unahisi pia hii itakuwa ni chaguo sahihi kwa Lukamba? Ukiangalia mtoto ni mzuri by the way, eh? So comment ni zako hapo, dondosha kwenye comment section hapo. Unahisi huyu ni mwanamke ambaye anamfaa Lukamba ama inakuwa vipi? Lakini pia usisahau kwamba Lukamba alishawahi kushutumiwa kwamba anatoka na ule video vixen ambaye alitrend kwenye video ya Tekero ya kwake Rayvanny, lakini yeye alipinga. Yule binti mzuri anajiita Restot alisema kwamba mimi si date na Lukamba, by the way tunafanya kazi tu, lakini hii imekuja rasmi kama ni date ya Lukamba pamoja na Diva Queen of Ice. Mimi na sign out sasa hivi na kuachia wewe hapo confirm mwenyewe kwamba je, huyu anaweza akawa mpenzi wa Lukamba ama tumechotwa tena kama tulivyokuwa tunachotwa zamani. Mimi naitwa Lil CK.
Hii hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio, ndo sehemu pekee ambayo tunakuletea kila kukicha. Sasa hivi niseme thank you for your time.